Ninaitwa Grace Wabanu, ni meneja katika idara hii ya elimu ambayo tunaita Learning and Career Advancement, na vijana mnaowaona mbele yetu ni baadhi ya wafadhiliwa wa Under the Same Sun katika idara hii ya elimu. Kama mnavyojua kwamba Under the Same Sun inajishughulisha na utetezi na wa haki na ustawi wa watu wenye ualbino. Kwa hiyo na ikiwa na malengo mawili ya kutoa elimu kwa jamii juu ya ualbino, lakini pia kwa upande wa pili inatoa ufadhili kwa baadhi ya wanafunzi wenye ualbino katika ngazi tofauti tofauti. Na hawa walio mbele yenu ni baadhi ya wanafunzi ama baadhi ya wanufaika wa mfuko huu wa elimu katika ngazi tofauti, lakini hawa ni wanaotarajiwa kujiunga na vyuo vikuu na vyuo vya kati. Sasa Under the Same Sun imeendelea kutoa elimu kwa wanafunzi ambao wanakuwa wanajiandaa kuingia vyuo vikuu na vyuo vya kati kwa ajili ya kuwapa ule uelewa na kujua kwamba wanaingia ngazi tofauti ya elimu kutoka walikokuwa na kuingia ngazi ambayo ni ya vyuo vikuu na vyuo vya kati. Kama tunavyojua kwamba vyuo vikuu mfumo wake ni tofauti na sekondari. Kwa hiyo Under the Same Sun imeona kuna umuhimu wa wao kuwakusanya na kuwapa elimu hii. Lakini imeambatana na kuwapatia kompyuta mpakato, tunasema laptop, kwamba watapewa kompyuta mpakato ambazo tunajua kabisa utakuwa ni msingi mzuri kwao ama msaada mkubwa kwao wanapokuwa katika vyuo, kwa sababu tunajua mfumo wa vyuo unatumia sana sana soft copies, na kutokana na wanafunzi wetu ama watu wote wenye ualbino kuwa na changamoto ya uoni hafifu, kompyuta hizi zitakuwa ni msaada mkubwa kwao kwa ajili ya kujisomea na kupata kile ambacho wanachokihitaji, lakini lengo zima ni kuweza kufikia malengo yao ambayo wao wameyatarajia. Ikiwa sasa ni wanafunzi 18 kwa awamu hii ambayo tunasema ni awamu ya tano tangu programu hii ya utoaji kompyuta uanze mwaka 2018, na jumla ya wanafunzi 91 wameshanufaika na programu hii ya upewaji wa kompyuta mpakato. Malengo sasa ya mafunzo haya, tunasema kwamba lengo la kwanza ni kuwapa ule ufahamu na uelewa wa mazingira ya vyuo vikuu ama vyuo vya kati yanavyokuwa, waweze kujua kabisa kwamba wanatoka kwenye mfumo wa kubanwa ambao ni mfumo wa shule za sekondari tunajua, lakini kule wanakokwenda kwamba ni sehemu ambayo wanahitaji kujitegemea, wanahitaji kujua wanapangiliaje muda wao. Kwa hiyo wanapewa mafunzo mbalimbali ikiwemo jinsi ya utunzaji fedha. Tunajua kabisa kule wanakokwenda sasa watahitaji kujitegemea katika kila kitu. Kwa hiyo watapewa pia mafunzo ambayo yatawawezesha wao, watawajengea uwezo wa kuweza kujua kwamba wanaenda kukumbana sasa na ni wanaanza utu uzima, ninaweza nikasema, kwa sababu kule walikuwa wanasukumwa hata kwenye kusoma, kuingia darasani, lakini sasa tunaenda kuwapa ule uelewa kwamba wanaenda vyuo, kwamba wanahitaji kuwa focused, wanahitaji kujua wanachokitafuta, hawatasukumwa na mtu, kwa sababu bila kuwajengea huu uwezo anaweza akaenda kule. Tunajua sote mfumo wa vyuo unavyokuwa, kwamba alizoea kubanwa labda kwenye uzio, kwa sababu wanafunzi wetu wengi tunawapeleka kwenye shule binafsi na zenye uzio, kwa hiyo wamezoea kubanwa. Sasa hivi wanaenda kwenye mazingira ambayo watakuwa huru. Kwa hiyo bila kupata haya mafunzo, lakini pia watakuwa wanapewa zile hela za kula na stationery na vitabu. Kwa hiyo wanafundishwa jinsi pia ya kutunza fedha ili waweze kujikimu, lakini mwisho wa siku waweze kufikia lengo lao. Lakini watapewa pia mitaala ya vyuo inavyokuwa. Kumbuka tunaenda sasa, tunatoka sasa kwenye mambo ya term tunaingia kwenye semester, lakini tunaingia kwenye mambo ya GPAs. Kumbuka GPAs bila kupewa ule uelewa mwanzoni inaweza ikawa ni ngumu mtu kujua kwamba anatakiwa awe na coursework, lakini pia mwisho wa siku anatakiwa awe na marks za mtihani wa mwisho. Kwa hiyo haya yote watafundishwa kwenye mafunzo haya, lakini pia watapata nafasi ya kutembelea maonesho ya TCU ambayo yanaendelea pale Mnazi Mmoja. Kwa hiyo watapata ili waweze kuona na kujua jinsi wana mitaala hii ikoje, na wataelimishwa zaidi na zaidi. Kwa hiyo kumbe si hapa tu, watapata pia kuenda kuweza kuona yale maonesho, kwa sababu wanafunzi hawa wametoka sehemu tofauti tofauti. Kuna waliotoka Mwanza, kuna waliotoka Arusha, kuna waliotoka Kilimanjaro. Kwa hiyo wanavyokuja hapa kabisa walikuwa hawajawahi kushika kompyuta, kuna wengine angalau wanauelewa kidogo. Sasa mafunzo haya yamelenga kwamba watapewa hizi kompyuta na watapewa mafunzo ya kuweza kujua kutumia kompyuta, lakini na ile mafunzo ya awali ya kompyuta, kwa sababu lengo ni wao waweze kujua kwamba wanaenda kuzitumia vipi hizi kompyuta, lakini zinawasaidiaje kufikia lengo lao, ili kuepusha kwamba amepewa kompyuta ameenda kutumia katika matumizi yasiyokuwa sahihi. Tunajua saa hizi mambo ya mitandao. Kwa hiyo watapewa elimu na msisitizo wa jinsi wanatumia hizi kompyuta ili lengo zima waweze kufikia lengo lao, yani ziwasaidie kuweza kufikia lengo lao la kielimu. Kompyuta hizi pia watapewa pia kuna mafunzo ambayo ni mafunzo naweza nikasema ni special kwa ajili ya uoni hafifu. Tunajua kompyuta kama kompyuta, lakini wanafunzi wetu sisi wana uoni hafifu, ama naweza nikasema watu wote wenye ualbino tuna uoni hafifu. Sasa anaweza akapewa ile kompyuta asijue namna ya kuifanya ile kompyuta imsaidie yeye aweze kusoma kwa uhuru. Kuna kitendo cha kuongeza fonti, kuna kutumia magnifier, kuna njia nyingi ambazo watafundishwa ili kompyuta iweze kuwa rafiki kwao.
Naitwa Marco Jangaluche Seni, natokea Chato Geita. Binafsi nafurahia sana katika wito huu kuja kwenye haya mafunzo pamoja na kuhudhuria hii semina ambayo imeniwezesha mimi kufahamu namna ya maisha ya chuo atakapokuwa na jinsi nitakavyo socialize na watu, yani kuchangamana na watu. Pia mimi ni mnufaika wa Under the Same Sun, walinidhamini kuanzia 2013 14 hadi 15 pale nilipokuwa nasoma chuo cha walimu Butimba. Then nashukuru serikali imeniajiri, niko Chato kule nafanya kazi. Kwa kweli nafurahi sana, natoa pongezi kwa Peter Ash na Under the Same Sun kwa ajili ya ufadhili huu, na pia naahidi nitakuwa pamoja nao katika kujumuika katika washa zote nitakazoitwa, nitakuwa tayari kuatendi na kupata mafunzo hayo, na nipo tayari kabisa kuwa balozi sehemu yoyote, kazini na sehemu zozote nitakazokuwa.
Majina yangu naitwa Amina Bakari Suleiman, nimetokea Mwanza, ni mhitimu wa kidato cha 4 ambaye natarajia kwenda kusomea sheria. Kwanza kabisa nipende kutoa shukrani kwa sababu sio kila mwanafunzi anapata nafasi hii ya kukabidhiwa PC. Mimi namshukuru Mungu, namshukuru pia mfadhili wetu wa Peter Ash kwa hili zoezi. Naamini kwamba nitakapopewa hii PC itanisaidia katika masomo na kumaintain muda, yani kufanya kazi kwa wakati, kwa sababu ni kitendea kazi muhimu sana unapokuwa chuo.